Yaani mtu aliye ni mtakatifu, yaani ana furaha, ana ulimwengu mwingine kabisa kabisa. Haleluya. Askofu wangu wa jimbo la Sengerema akasema, wewe usicheze na mtakatifu. Yaani mtakatifu hata kama ana miguu ya namna gani, yuko na hali mbaya namna gani, maadamu ni mtakatifu ni wa maana sana. Muongezee Yesu makofi. Muongezee Yesu makofi. Wewe unamalizaje hii miezi 6? Umelani kwa faida au umeenda kwa hasara? Mbingu zinakuonaje? Mungu anafurahia au Mungu anaumia? Bwana atusaidie sana. Muongezee Yesu makofi mengine makubwa. Unamaliza mpaka sasa hivi unaota na ndoto zako za ajabu, majinamizi unaota ya ajabu. Kwa sababu ya nini? Ya uharibifu uliomo ndani. Bwana asifiwe sana. Pige Yesu makofi. Shida ya dhambi au madhara ya dhambi. Moja, ukigusa dhambi umejikabidhi mzima mzima wewe mwenyewe kwa Lusifa shetani. Madhara ya dhambi, yaani ukigusa tu dhambi, yaani maana yake umemwambia shetani, mimi ninakuja kwako, fanya vyovyote vile unavyopenda. Yaani unajikabidhi kwa shetani, unakuwa mali ya nani? Mali ya nani? Mali ya nani? Ndiyo. Hata bila kumwambia kwamba mimi ni mali yako, ukigusa tu dhambi tayari unapokelewa kwenye utawala wa majini, na shetani anakuwa na mamlaka ya kufanya chochote. Lakini jambo la pili jingine, dhara jingine, unakosa akili. Nisomee misali hiyo tu, labda inaweza kutusaidia. 6:32. Misali 6:32, twende haraka. Misali
Mithali 6 mstari wa 12.
Misali 6:32.
Neno la Mungu linasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa.
Rudia tena.
Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Na kumvunjia nini? Kumvunjia na heshima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukigusa tu dhambi huna nini? Huna nini?
Akili.
Mbona mnaogopa kusema? Mnazihurumia hurumia, eh? Hebu tuseme huna akili kabisa.
Huna akili kabisa.
Yaani ukigusa tu dhambi, shida inayokupata muhanga wa kwanza, jambo la kwanza, akili kwisha. Hata Adamu yeye mwenyewe kabla hajagusa dhambi alikuwa na akili sana, inasemekana hivi. Adamu alikuwa na akili mno. Yeye ndiye aliyeita tembo, ngedere, fisi, vyote. Akili ya ajabu. Lakini alipogusa tu dhambi tayari akili ikaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtenda dhambi hana nini jamani? Hana akili kabisa. Hana akili kabisa. Mama mmoja na baba mmoja walikosa akili kabisa kwa sababu ya dhambi. Yaani mwenye dhambi, wanaofanyaga dhambi, shetani anakufushaga fikra. Anasema hawakuoni. Yaani hajui kabisa huyu ni mbumbumbu. Kumbe wanafanyaje? Kumbe wanafanyaje? Wanafahamu. Hana akili. Mama yule alianzisha uzinifu, akamuona mmewe hana akili, yaani anaona tena ni mchana kabisa, akafanya dhambi hiyo mchana. Jioni jioni wakaingia kwenye mihogo. Naona akili ambavyo haina adabu. Yaani akili ambayo haina nini? Haina adabu na hapo haina akili. Akili ambayo haina akili. Hawatuoni, wamezubaa zubaa. Hawa hawaelewi kabisa kinachoendelea. Wakachembuka kwenda kwenye mamihogo.
Wakakutana huko. Zambi zambi. Sasa lile jamaa lile lilikuwa na ngobole. Lilikuwa na nini? Lilikuwa na mgobole, likaona mihogo ni nguruwe. Maana mihogo ilikuwa na likazani labda ni nguruwe. Nguruwe wanakula mihogo yangu. Kwa hiyo likalenga shabaha. Ile puu tayari, mmoja analia, mmoja anakurupuka, yuko uchi. Mama wa watu na heshima zake, baba yule amekufa. Hakuna akili kabisa. Bwana atusaidie sana. Lakini mtu anayefanya hivyo, shida nyingine huwaga hawana furaha, ni watu wa mashaka, ni watu wa hofu. Hata waliotoa kafara akaua, akafanyaje, akafanyaje, hawaoni, lakini ile damu inalia mbele za Mungu. Hakunaga furaha. Utasoma Isaya 48:22. Hapana amani kwa wabaya, Biblia inakataa. Lakini pia dhambi huondoa, kama nilivyosema, inaondoa uhalisia. Yaani ukishafanya tu dhambi inaondoa uhalisia, unabaki na copy, ile original inaondoka, yaani uhalisia unaondoka. Lakini kingine ambacho kiliniumiza sana wakati Roho Mtakatifu ananikumbusha hili kwamba utaenda kusoma Ezekieli 33:13. 33:13 kwamba mnanisikia watu wa Mungu? Mnanisikia mzee wa kanisa More? Gharama ambayo umelipa mpaka hapa ulipo kutunza huo wokovu, si ni gharama kubwa? Matoleo mangapi ambayo umetoa? Kilomita ngapi za safari za kwenda kanisani na kufanya huduma? Si ni gharama? Si ni gharama? Si ni nini? Ni gharama. Ni gharama. Hapo naomba tusome. Shida nyingine, ukigusa tu dhambi, hata mimi hapa nikigusa dhambi, ninafuta yote niliyofanya, matoleo yote, yote niliyotenda ninafuta, yani inafutika. Niliombea watu, nilijenga, nilifanya nini, yani utumishi wangu wote toka tu ulipo, yani ukigusa tu dhambi, vyote vinafutwa, vyote vinafutwa. Ulitembea kwa miguu, ulifanyaje, vyote vinafanyaje? Hiyo ndio shida nyingine kubwa. Wakati Roho Mtakatifu ananiambia haya, nikatoa machozi. Gharama yote hiyo, utumishi wote huo unafutika. Hebu soma hapo. Twende haraka muda wetu.
Ezekieli,
33:13.
neno la Mungu linasema, nimwambiapo mwenye haki ya kwamba hakika ataishi, kama akiitumainia haki yake, akatenda.